Kuna video nimezishoot Dubai, nilihave kumbembeleza yule Prince Fazza ambaye ni mtoto wake mfalme wa Dubai, akanipa ndege yake, nikaenda nikashoot ile ngoma yangu ya More Love na Summertime. Nilifly hiyo kwa sababu huko Dubai huwezi ukafly drone, so ilibidi yeye akanipa private chopper yake ndio tukafly naye above Burj Khalifa tukishoot hiyo ngoma yangu ya More Love. Na ni connection nyingi sana.
SPM Buzz.
Kiongozi vipi?
Inakuwaje mzee?
Pole na safari.
Ah, nishapoa mzee. Yaani hapa nimekuja nitulize mawazo, ninywe juice, sasa tupambane na watu.
Ehe. Album ilikuwaje pale Tanzania?
Ah, ilikuwa full kisunzi, yani ilikuwa show moja bab kubwa. Bab, yani noma noma, ilikuwa amazing.
So nasikia sikia kwamba account yako ishaenda, imekuwaje?
Hata hapa sasa ndio nimekaa naongea na masimu, wameiba account yangu, wamehack account ya YouTube. Ndio ilikuwa ni ile main account iko na kila kitu, mangoma zangu zote zile zilikuwa zimehit, ziko na maviews kibao, zile zenye nilikuwa nimedrop album na nini, yani kila kitu wamechukua. Sasa saizi wamedelete kila kitu, alafu mimi niko logged out, so siwezi nika access YouTube channel yangu ile KRG The Don TV. So sahii niko na ka backup nimefungua leo asubuhi kanaitwa The Don TV. Nimepandisha video kama 9 hivi, lakini limit ya leo imefika, so nangoja mpaka ifike saa 6 usiku ndio tujue what next.
Aha, unafanya kazi mzuri sana kwa mziki. So itakuwaje account ikaenda? Mbona account yako peke yako ikachukuliwa?
Ah, unajua account ikienda si kitu kubwa sana kwa sababu mziki tayari watu wako nayo, alafu si mziki yangu hayuko YouTube peke yake, mziki yangu iko kila pahali. So wale wameniibia tu ni watu roho chafu, nadhani hata saa ingine ni maasidi wale wasanii wenye wanataka kukaa tu nyumbani wachemshe nguo wakule, wana labda kazi. So yani unajua, yani wanaona tu hivyo kwa sababu yani mimi ni ule mtu mwenye wakijaribu kuniweka chini always na wapandisha mzuka progress always, regardless of how the situation of the country is, bado mi najipush to my limit. Yani naongeza limit every day every day, yani najipush beyond my limits. Yeah, man, I guess that's the reason why wananionea wivu, wanatafuta mahackers wani frustrate, lakini mimi I cannot be frustrated kwa sababu muziki yangu ko all over na mafans wangu ni madie hard, wamekuwa na mimi from day one tangu 2015 mpaka saa hii. So yani ni setback kidogo, lakini tutapambana nao kwa hali ya pilipili na ndimu.
Hao mahasidi unasema wamekuibia ni kina nani? Unaweza kuwataja kwa majina?
Sijui exactly, ni jamaa fulani tu hivi, nikisearch ile ngoma ile jina yake kwa nini inakuwa poa poa bro, cheers, alright. So inakuwa ni watu nina search inatoka ni Mtanzania, lakini jina sikumbuki anaitwa nani, lakini anaitisha tu Tanzania money 100 million. Nikiconvert kwa Kenya money ni kama 4, between 4.5 to 5 million hapo in between, depending on the exchange rate.
Okay. Aha. Kuangalia kwamba inasema hivi kwamba aha, uko na subscribers wengi, uko na views wingi. Mbona unang'ang'ana kuchukua hii account na kuifuatilia kuirecover hii account? Na vile vile kwamba tunajua kwamba wewe kama msanii uko na uwezo wa kununua subscribers na uko na uwezo wa kununua views.
Mzee, ngoja nikupige dakika moja na mazana na watu hapa kidogo wamenisalimia. Dakika moja tu. Haya, sawa mzee, okay. So inakuwa unajua subscribers ni kama wafuasi wako kwa sababu ndo wanakufuatilia kila siku. So ukilose ni kama umelose catalog yako fulani kwa sababu dates za music video ile siku nilitoa, views zimefika ngapi, watu wangapi wamelike, hiyo kila kitu kama history inakuwa hapo, ni kama statement fulani hivi ama bank statement, unataka kujua ulitoa pesa siku gani fulani. So hiyo YouTube channel yangu ni statement yangu ya siku nyingi, so vile imechukuliwa inaniuma sana kwa sababu ndio ina kila kitu, yani kama catalog, ukitaka kujua nilitoa mziki gani siku fulani, ilifanyaje, nilipush siku push, ilifanya vizuri, kufanya vizuri, kila kitu inakuwa hapo. So inaniuma sana, lakini naamini Mwenyezi Mungu tutamkamata huyo mtu ambaye ametufanyia hicho kitendo cha unyama, na tukimkamata atajua kwa nini kuku haikojoi.
Pole kwa hayo KRG The Don. Kama wewe KRG The Don una uwezo wa kununua views na subscribers, mbona usifanye hivyo?
Ah, unajua ukinunua views unakuwa ni kama unajidanganya akili yako, unaona una watu milioni 1 wakati wewe wafuasi wako ni wawili. Sasa afadhali wewe ujue uko na watu wako wawili, ukisema tu nisaidieni, unaita watu wako wawili. Ukinunua views unakuwa unajitapeli akili yako, na wewe mwenyewe unajua kwamba hauna huo uwezo. So kwa hiyo mimi naona pesa zangu hizo ningenunua nazo views, afadhali ninunue godoro nianike pahali kwa jua niote jua.
Na wale wasanii ambao wananunua views na subscribers utawaambia nini?
Ama watachoka tu, ni muda tu watachoka, kwa sababu labda hiyo pesa, unajua watachoka kwa sababu hiyo hela wangenunua mkate. Sasa watakuwa wametumia hizo pesa kufanya vitu ambavyo haviwasaidii, kwa maana views ambao umenunua haiwezi leta revenue back. So mara ya mwisho utajipata huna kitu kwa mfuko na uko na njaa, unatamani sasa uchemshe nguo ukule.
KRG, pale mtandaoni watu wanasema kwamba inaweza kuwa ni showbiz, inaweza kuwa ni strategy yako kuwin mafans wako. Tuna juzi juzi tume launch album pale Tanzania. Inaweza kuwa ni strategy yako wewe kama msanii kusukuma mziki yako, kusukuma sanaa yako.
Kama kawaida, unajua wanadamu wanafikiriaga mambo mengi. Unajua hata mtu akifa natural death, wengine wanasema huyo katiliwa sumu, huyo kauawa, mwingine karogwa. So ni kawaida ya wanadamu, lazima wengine waongee, wako na opinion yao, which is their own opinion. Na natamani ingekuwa hivyo, ati ikuwe ni kiki ndio ingekuwa vizuri zaidi, lakini si kiki kwa sababu mimi mwenyewe siwezi taka ngoma zangu zikae the whole day hazipatikani mtandaoni. Mimi mwenyewe nina stress, hata ona hata sijavalia hata saa, yani hata sijakaa kama KRG, nimetoka nyumbani tu na ma stress, nafikiria hata sijui nifanye nini. So mimi yani siko fresh, yani si mzaa hii, si mzaa. Mimi kawaida yangu nakuwa ninacheka. Saa hii hata ningekuwa niko busy saa kama saa hii ni saa 11 haijafika, hata ningekuwa niko sehemu zingine nafanya kazi zingine. So ingekuwa ni kiki ningefanya tu kiki online na niondoke. Sasa vile ni pressure kweli, naona ndo nimefika mpaka saa hii nimekaa mahali nawaza nifanyeje, na ngoja kampuni yangu management waamke, tumeongea nao, wameniambia saa 12 watakuwa wamenitumia email saa 12 local time, kwa sababu management yangu iko huko Marekani ambao wanafanya monetization ya YouTube channel yangu.
Okay. Mambo inaonekana sio fresh kabisa. So mimi nikuuliza swali rahisi. Kwa sasa umepoteza shilingi ngapi kwa YouTube yako?
Nikipiga jumla yani ya zile music video zote nizishoot kwa hiyo channel yangu, yani tutabidi tukae hapa mpaka jioni, kwa sababu ni a lot of money, kwa sababu pesa peke yake haiwezi ikalipa hiyo hasara nimeenda, kwa sababu zingine nimeweka time nyingi, connection nyingi. Kuna video nimezishoot Dubai, nilihave kumbembeleza yule Prince Fazza ambaye ni mtoto wake mfalme wa Dubai, akanipa ndege yake, nikaenda nikashoot ile ngoma yangu ya More Love na Summertime. Nilifly hiyo kwa sababu huko Dubai huwezi ukafly drone, so ilibidi yeye akanipa private chopper yake ndio tukafly naye above Burj Khalifa tukishoot hiyo ngoma yangu ya More Love. Na ni connection nyingi sana, so ikikuwa ni pesa peke yake, yani pesa ni mingi sana na connection na time, a lot of energy yani. Na unajua ngoma kupush inachukua pesa nyingi sana kupush kwa watu kustream, kwa sababu wasanii Kenya wako kama 5,000. Ikikuwa ni wasanii kama wawili watatu wanaongelelewa nchi nzima, kumaanisha yani kuna vitu unavifanya vya dhamana vinafanya mpaka unawakandamiza wale wapinzani wako kwenye biashara ya sanaa.
Okay. KRG, kuulizia na kumalizia kwamba wewe kwa mwezi unatengeneza shilingi ngapi kama msanii wa kisasa? Yaani YouTube inakupatia pesa ngapi? Yaani kwa mfano milioni ngapi?
Sasa tuende tu hapa, msema kweli uko hapa, unajua mimi iko tu hapa, acha tuende tu kwa wiki. Mimi nalipaga kwa wiki, maanake mimi pesa ukiniwekea mwezi mzima unakuwa unanifanya nisikie njaa sana. Mimi napenda kutumia hela yangu. So acha tuingie hapo mtandaoni tuone balance ile ninalipo kwa wiki. Kwa sasa ile nimefanya kazi na saa zile sijafanya kazi. Acha tuangalie. Hii ni ya kutoka Jumatatu. Leo ni siku gani? Leo ni Jumanne.
Yes.
Acha tuangalie login hapo. So acha tungoje kilogin hapa tunao. Sasa kwa wiki mimi kwa wiki napokea kama between 100 and 200,000 per week. Sasa ile nimedrop kazi na viewership inaenda vizuri. Sasa zile iko ikikuwa yani sasa zile inaenda vizuri sana, kuna time nilikuwa napata kama 300,000 kwa wiki.
Kazi ikikuwa mzuri
So unaona kama hii ndio ina login sasa. Angalia hii ina balance ya pesa ngapi, hebu wasomee kwa sababu unaweza kuwa mimi labda machango.
$703. Kwa hesabu ya Kenya ni 700,000 kama sijakosea.
Hiyo ni hapana, umekosea. Hii ni 73,000. Kwa hiyo hii haijamaliza wiki hizi ni siku ngapi? Ni kuanzia Ijumaa ndo nalipaga. So Ijumaa, Jumamosi, Jumapili na leo ni Jumanne. Kwa hiyo so yaman, so hiyo ndio ile pesa na imepokea kutoka Ijumaa mpaka leo.
Piga picha kidogo kama unaweza kuipata hiyo.
Kwa hiyo ikimaliza mpaka Ijumaa itakuwa labda imefika 150,000 kuelekea 200,000.
Okay.
Yaman.
Aha. So kuna fan wako mmoja ameuliza swali ya kuniguza sana. Anauliza hivi, eh?
YouTube account yako imeenda, itakuwa mwisho wa career yako, usanii wako utaisha.
Haiwezekani kwa sababu sahii tayari vile tunaongea tayari nishatengeneza YouTube channel mpya inaitwa The Don TV. Tayari nimeshaweka video zile, kuna zile video, baadhi ya zile video nilikuwa nazo mimi kama backup yangu ile natumia watu kwa ma email, watu wa ma TV na nini na nini nilikuwa nayo, so tayari nishapandisha kazi. Na hata leo vile tunaongea hivi tayari kuna rafiki yangu mmoja tokea Uganda anaitwa A-Pass. Tayari ni asubuhi saa 3 alinicheki mtandaoni, tukakanipigia simu nikamtumia files, tayari kasha rekodi hata remix ya ngoma yangu Me Like It nilitoa jana video. Kwa hiyo hata tayari leo kuna remix. So yani ngoma nitatoa kila siku, itafika kila siku. Sasa natoa ngoma 4 kila siku.
Okay.
Yani tu yani mambo ikuwe fresh. Yani hapa ni kisunzi over, mzee achezi. Kazi naifanya kama construction, unafanya daily.
Sawa, kumalizia ya mwisho. Harmonize ako nchini Kenya. Inasemekana wewe ndio unaweza kufika bei kulipa kolabo. Itakuwa kwaje?
Yani hata na umesema vizuri, hebu nisomee mtu ambaye nimeongea naye anaitwa nani? Somee tu hapo.
H Baba TZ.
Baba ni yule msanii rafiki yake Harmonize, yani jeshi kundi ndio amenipigia saa hii simu, kaniambia brother Meni ameshaingia yuko area. Alafu mimi hapo immediately nikampigia manager wangu Shabaha toka TZ. Huyu hapa nimempigia, ameniambia dakika 10 ananipigia. So yani mambo fresh tu yani. Anytime tunaweza tukaingia studio mimi na Konde Gang na tukagurumisha ngoma moja mbaya.
SPM Buzz. Buzz.